Ukisoma ule mstari mlango ule wa 18 kabla hujaufikia huu wa 19, juu yake pale 18:35 mpaka 43, kuna swali moja Yesu aliuliza. Unaweza ukajiuliza kwa nini aliuliza hivi. Amekutana na kipofu huyu mwombaji jina lake Bartimayo. Alafu Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Alafu Bartimayo anamwambia, nataka nipewe kufanyaje? Kuona. Sasa kuna vitu nataka nivioanishe hapo ili swali letu likae sawa sawa, kwa sababu nataka tujadili kidogo kwa nini watu ni wagumu kugeuza nia. Maana anasema mugeuzwe nia. Kwa nini watu ni wagumu kugeuza nia? Nataka leo tupate majibu. Alafu hapo mstari nasema, Yesu anasema nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Swali langu, hivi Yesu anaposema amekuja kutafuta kile kilichopotea, swali, hicho kilichopotea kinajijua kama kimepotea? Hilo ndio swali ambalo nataka tujibu jioni ya leo. Na hapa Yesu anamuuliza Bartimayo, amemkuta na amemuona kabisa ni kipofu. Anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sasa swali, ni kweli Yesu hakujua huyu ni kipofu? Majibu ni alijua. Kwa nini anamuuliza nikufanyie nini? Leo nataka tuzungumze jambo moja tu. Wataalamu wanasema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndiyo tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Mwenye shida asipojua kwamba na shida, kule kutokujua kwamba na shida, wanasema hiyo ndiyo shida kubwa kuliko shida yenyewe. Hamwezi kunielewa. Ngoja nitoe mfano huu, ingawa mke wangu aliniambia usiseme mbele ya watu, ila kwa kuwa hayupo ngoja niseme tu. Wangapi watampigia simu kumpa taarifa? Hakuna wambea hapa? Maana kuna tofauti ya mbea na mwongo. Mbea ni mtu anaongea ukweli asiyotumwa, lakini mwongo ana create vitu, anaunda vitu ambavyo havikuwepo kuwasadikisha watu uongo. Huyo ni mwongo. Lakini mbea anachoongea ni kweli, lakini katumwa. Kwa mfano, mkimwambia mke wangu kama nimesema, ingawa na yeye atakuwa anafuatia kwenye mitandao, mkimwambia hamutakuwa waongo, mtakuwa wambea, kwa sababu mlichosema ni kweli, lakini nimewatuma. Kwa hiyo mwache umbea, msimwambie, ajionee mwenyewe huko mitandaoni huko. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mfano wenyewe ambao mke wangu huwa hapendi niseme ni huu. Mimi kwenye shule niliyosoma, ukitafuta wanafunzi 10 wachafu, ndio maana huwa hapendi, kwa sababu mnacheka, mwe mnakausha, sina simulia historia tu. Ukitafuta wanafunzi 10 wachafu, nilikuwemo.
Wachafu nilikuwemo. Kwa nini nilikuwemo? Sio kwamba nilizaliwa kwenye familia ya watu maskini, hapana. Baba yangu alikuwa na kauwezo kidogo. Si mnajua kijijini mtu mwenye kaduka ana miche 7 ya sabuni, viberiti 8, chumvi ya kupima, tumafuta tule twa kuchomeka na kuweka kwenye kakoroboi tule tu. Yani hicho kioski ndio kwa tajiri kijijini. Na hata akikaa kwenye vikao, hata siponyosha kidole wanasema mzee sema, maana ana duka. Ndio kwa tajiri. Alafu mnaelewa kijijini mtu mwenye baisikeli huyo ndio tajiri. Wengine mkitaka kusafirisha wagonjwa wenu mnaenda kwa azima na mnapewa na masharti kwamba mubebe tu, mubebe, msiendeshe hiyo baisikeli, mubebe tu mgonjwa, mkimfikisha msukume kurudisha. Na yeye utakuta anapiga mkwara, anaangalia upepo kama upo, anashika shika breki. Hiyo ndio tajiri. Umeenda kuazima baisikeli, maana kijiji kizima unashangaa wenye baisikeli wako wawili watatu, hao ndio matajiri. Kwa hiyo mi baba alikuwa na baisikeli, kwa maana yake nilikuwa mtoto wa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikitamba na vijana wenzangu nawaambia wazazi wenu wana nini nyie? Mimi tuna baisikeli, yani tuna duka hako ka kioski kenye miche mingapi hiyo mnapima kwa kukata kwa kipimo cha kiberiti. Yani hapo ndio nyumbani kwa tajiri. Na mkiwa kulima, wateja wanapanga foleni, wanawasubiria matajiri waje wauze duka. Kwa hiyo paka mimi nimekuwa mchafu sio kwa sababu sabuni zilikosekana, hapana. Yani uchafu ulifanyika sehemu ya maisha. Ikifika Jumamosi, wenzangu wanachukua nguo wanafua, mimi naenda naichukua nguo yangu naiangalia, nasema hii sio chafu sana, sio chafu kivile. Naongea kwa Kiingereza cha Mbeya, jilimbufualilo, yaani unaweza ukavaa, sio mbaya sana. Kwa hiyo nikienda shuleni Jumatatu sina mashaka. Na mnajua shule za zamani si tulivyokuwa tunakaguliwa, mnakaa kwenye mistari, ngoma iko pembeni na filimbi, nyimbo zinapigwa pe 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 pe, ngoma inaliwa hapo di chaka chaka di chaka chaka di. Mmekaa kwenye mistari mnakaguliwa, mwalimu anakuja anakagua. Tena shule zetu za kijijini ilikuwa raha, mnakaguliwa makucha ya mikononi mpaka miguuni, maana wenye viatu ni wachache. Shule nzima ina wenye viatu watano, mmoja mtoto wa mkuu wa shule, mwingine sijui alikuja Dar es Salaam huku akamtupia tulaba twa DH, dingi hana uwezo, kwa hiyo anatufaa. Kwa hiyo ilikuwa shida. Nakumbuka mimi nimevaa kiatu kwa mara ya kwanza niko darasa la 4, na yenyewe nakumbuka nilifanya biashara ya kuuza maembe barabarani, nikakusanya kusanya, zilipofika nikanunua raba, na hiyo raba nilikuwa sivai kutoka nyumbani. Kutoka nyumbani na twanga kwa miguu, viatu na vishikilia. Nikifika karibu na shule ndio natafuta mto uko wapi. Kulikuwa na mto karibu na shule, na nawa miguu na vaa viatu, ndio na mimi naenda shuleni. Hata kutembea unajua tu huyu hajazoea, maana vidole havina ushirikiano na viatu. Ni shule wakisema haya kulia tawanyika, ndo unavua viatu vyako, unashika mkononi, unakimbia kurudi nyumbani visichafuke. Mwangalie jirani yako, mwambie tumetoka mbali nyie.
Haleluya! Yalikuwa ni sehemu ya maisha ambayo watu tulikuwa tunayaishi. Sasa tukawa tunakaa maisha hayo, wala hata huoni shida. Sasa nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikikaa pale kwenye mstari, mwalimu anakuja kuchagua wachafu, na mimi namwambia chukua wachafu wako hapa, uamuli kitu, maana nguo niliyovaa sio chafu kivile, jilimbufuanilo. Kwa hiyo mwalimu anakuja, akifika niliposimama, haangalii makucha, haangalii nini, tunguo tumefunika kila kitu. Ananiambia Mgogo mbele. Najiuliza, naenda mbele kwa kosa gani? Anasema kwani wewe huoni nguo? Tunaanza kubishana, zimefanyaje? Haya ni maonezi. Naenda mbele nimenuna, na wakuta wale peni bora ya wachafu wenzangu, na wauliza wale ambao ni marafiki, eti nguo zangu ni chafu? Wale marafiki wanatumia lugha inaitwa polite language, lugha ya kutunza mahusiano ya upole. Wanasema sio sana. Hivi wakisema sio sana, hizo nguo ni chafu sio chafu? Nikiwaendea wale ambao sio marafiki na wauliza eti nguo zangu vipi, wanasema he, he, he. Ulikuwa wapi Jumamosi? Tunguo tuchafu, baba yako ana sabuni anauza, ulishindwaje kufua? Nimepata maadui wawili, mwalimu na hawa. Bora ya hawa waliosema sio sana. Kwa wakati mwingine nachapwa, nalia sio kwa sababu ya fimbo, nalia kwa sababu nachapwa kwa kuonewa. Lakini tuulizane swali, hivi nguo zangu zilikuwa na aleji na maji? Nguo zangu zilikuwa hazitaki kusafishwa? Nguo hazikuwa na shida. Shida ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Hebu sogea hapa rafiki yangu. Vijana mnaotafuta hela, njoo njoo njoo. Chukua nani hapa. Mwanaume akitafuta bwana lazima muheshimu. Haya baba, barikiwe sana. Mwanaume kukomaa. Muendelea kuomba omba huko, wenzio wanakomaa wanatafuta kazi. Piga makofi mengi kwa mwanaume mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu gani kilikuwa kinafanya mimi nashindwa kufua? Nashindwa kufua sio kwa sababu nguo zangu zinakataa maji, ila mimi uchafu umefanyika sehemu ya maisha. Ndio maana nimesema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Amen. Tumeanza mkutano hapa Jumapili, tumehubiri ibadani, tumehubiri jioni, Jumatatu tukaja hapa, Jumanne, Jumatano, mpaka leo Jumamosi. Tunachotafuta hapa ni kila mtu alione tatizo lake, na kisha kuliona alitafutia ufumbuzi. Lakini matokeo yake watu wengi wenye matatizo hawayajui matatizo yao. Ndio maana hata tunapohubiri hapa unashangaa mtu matatizo yake yako peupe, watu wanayashangaa, ila yeye hana habari kabisa. Kama mgogo wa shuleni, dhambi yake jilimbufualelo. Kwa tukihubiri hapa, tumehubiri umalaya ni mbaya, ulevi ni mbaya, sijui kitu gani ni kibaya, sijui nini mabaya, lakini mtu hawezi kuyaona kwa sababu mwenye tatizo Asipolijua tatizo lake, shida ndio inakuwa hapo. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali tunakemea umalaya, alafu binti mmoja akasema, mchungaji, bora uambie mimi nafuu na kamoja tu. Nikamwambia kamoja mume wako? Akasema ni mume wa mtu lakini kamoja. Kwa sababu na wewe mchungaji unajua maisha ya mjini kuishi hivi hivi ni shida, kulipa kodi, sijui kusomesha, sijui kufanya nini, lazima utafute kaa pembeni mchungaji, kaa kukusaidia. Sio kwamba mimi ni malaya, mimi sio malaya, nimetafuta kamoja ka support. Yaani shida yake anaiona hiyo sio mbaya, jili mbufu alilo. Yaani shida yake sio mbaya, yaani hajawa mwenye dhambi sana, dhambi yake sio mbaya sana, ni ya kawaida. Amefika mahali ameipaka rangi. Kwa hiyo tunapohubiri na yeye anasema waambie, sema nao wabadilike. Ndio maana Yesu anauliza anaposema amekuja kutafuta kile kilichopotea, anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Alichotaka kujua, je, Bartimayo analijua tatizo lake? Tukihubiri hasira ni mbaya, mwenye hasira na yeye hana shida, anaisifia. Utasikia hasira yetu ni ya ukoo, baba nayo, mama ndio usiseme, shangazi ndio balaa, kwa dhambi yao ya ukoo. Na bahati mbaya tunaishi kwenye ulimwengu ambao sasa hivi dhambi zimekuwa kama fashion. Watu wanajisifia. Yaani mtu akichapa dhambi anajisifia. Usipofanya dhambi unaonekana mshamba. Hujawahi kuona mtu anaiba alafu watu wanamsifia, wanasema una akili. Sasa hivi mheshimiwa alikuwa anateua teua mawaziri, manaibu, si nani. Kuna wengine ndugu yao aliyeteuliwa kuwa waziri wanamwambia wazi kabisa, utasikia umepewa nafasi, itumie vizuri, utakuja kuondoka na aibu. Changamuka. Yaani wanachomwambia changamuka, kaibe.